Bwana, kabla niwaambie stori zote zile, naomba niwape hii kutoka kwa Dr. Nasoro ambaye ni mtaalamu wa kutumia tiba za asili, anatibu magonjwa ya aina mbalimbali, na leo ametuletea dawa hii ya kisukari. Anatibu kisukari kwa 100%.
Leo napenda kuwatangazia kuwa katika ofisi yetu ndani yake tuna project ya dawa ya sukari. Wewe ambaye unaye ndugu au wewe mwenyewe una mzazi anasumbuka na sukari kwa miaka mingi, acha propaganda za kuamini kuwa sukari haina tiba. Sisi tunasema tunakataa hilo jambo, tunakanusha tena kwa kifua mbele, tunasema sukari inatibika. Unaweza ukatibika sukari na ukapona kabisa. Tunapatikana Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi, katika karibu na uwanja wa mpira wa Bakhresa, panaitwa Msongola Santiago. Kwa mawasiliano ya simu unaweza kutupigia kwa namba 0717749113. Namba nyingine 0693432824.
Moja kati ya mambo ambayo yapo nje ya uwezo wa kiumbe chochote kile ni muda, muda wa Mungu. Yaani hata uwe mjanja kiasi gani huwezi kutoboa. Maana hapo ndipo Mungu huwa anajitofautisha na kitu chochote na kuonesha uwezo wake. Miaka 4 iliyopita ilikuwa ni jambo gumu sana kuisema Marekani au Magharibi kwa ujumla wake, na hii ni kutokana na kwamba wao ndio walikuwa wanapanga ratiba na matukio yote yanayoendelea duniani, na ulikuwa hutakiwi kuhoji au kunyosha mkono ujifanye kama unajikuna. Kifupi, hata hizo media zilikuwa haziwezi kusema habari yoyote kama hazijanukuu media za kimagharibi. Kwa hiyo dunia ilijikuta inaingia kwenye tanuru la ujinga ambao umeathiri bongo za wananchi wa kawaida mpaka viongozi wanaotakiwa kutoa maamuzi katika mataifa yao. Utakuwa mbishi wa kuzaliwa kama hautakubaliana nami kwamba hata viongozi wa kuwachagua walikuwa wanapatikana kwa maelekezo kutoka juu. Namaanisha kutoka juu, yani nyie mnaweza dhani mmepiga kura kumchagua kiongozi wenu, lakini kumbe alishachaguliwa hata kabla ya nyie kumchagua. Ndio wanaitaga wanaleta waangalizi wa kimataifa, hamna lolote, wale huwa wapo kutoa maelekezo tu walioyapewa. Sasa ufalme wa dunia umeingia katika sura mpya, na wewe mtazamaji wa Yuhoma TV ni sehemu ya wale waliofanikisha ama wanafanikisha kuupata ufalme mpya ambao dunia nzima inataka kuupata. Yani kifupi, dunia inajivua gamba, inataka ngozi mpya ambazo ndani yake wapo hao vijana kina Ibrahim Traore wakipokea busara kutoka kwa kina Putin. Ni ukweli ambao haupingiki abadani. Zamani ulikuwa ukimwona mzungu unaanza kumkimbilia kwa sababu walitutengeneza kwamba hao ni viumbe wa tofauti na tulivyo sisi, lakini sasa naamini hizo akili hazipo tena, tunabanana hapa hapa mpaka kieleweke, yani tutawaanika kama ambavyo walituanika wao. Sasa rais wa mioyo ya watu duniani Bwana Vladimir Vladimirovich Putin anasema nchi zote duniani zinaamini uchumi wa Marekani, nguvu pamoja na utulivu wake, ndiyo maana wanakubali matumizi ya dola. Na anaendelea kusema hii ndiyo inatoa faida kubwa inayoonekana na ya kutoelezeka kwa uchumi wa Marekani na mfumo wa kifedha. Hata hivyo, inaweza kuwasilishwa katika takwimu. Kulingana na wachumi wetu inafikia zaidi ya dola trilioni 10 ambazo hazijapatikana, lakini ni zawadi kutoka mbinguni inayotokana na matumizi ya dola kama sarafu ya hifadhi ya kimataifa. Kwa ujumla, majukumu ya mfumo wa kifedha wa Marekani kwa dunia nzima yamekadiriwa kuwa ni takribani trilioni 53.4. Kwa kudhoofisha imani kwa dola kwa sababu za kisiasa, mamlaka za Marekani zinadhoofisha chombo kikuu chenye nguvu na muhimu cha nguvu zao, yani dola yenyewe. Kwa kutumia moja ya misemo maarufu, wanagombana na mkate wao wenyewe na siagi. Hili ni jambo lisilofikirika, lakini wanaonekana hawawezi kuacha kulifanya. Ubaya wa hii kwetu ni kwamba lazima tutafute suluhisho jingine. Hata hivyo, pia kuna faida kwa sababu haikubaliki wakati upande mmoja unatumia vyombo vya kifedha na kiuchumi kulazimisha mapenzi yake kwa ulimwengu wote, ikiwa ni pamoja na kwenye jukwaa la kisiasa. Lakini ulimwengu unajibu, ninaamini kuwa mchakato wa kuondoa dola hauwezi kuepukika. Mchakato huu unaendelea, umeanza na hauwezi kusimamishwa hata kidogo. Jambo hili tulilipigia kelele sana kwamba Marekani wameamua kuchimba shimo ili dunia idumbukie, na kwa bahati mbaya wamedumbukia wenyewe. Kila taifa duniani kwa sasa linatamani kuwa na maamuzi yake katika matumizi ya fedha. Sijui hapo nchini kwenu kama mna mpango huo au hayatuhusu.
Au hao viongozi wenu bado wanaendelea kukopa huko ili waendelee kujenga miundombinu wakati nyie raia mnaendelea kuteseka? Lakini pia nimekutana na ripoti moja bwana, ambayo inahusiana na kile ambacho Urusi wamekifanya. Urusi kwa sasa hivi wanafanya mashambulizi makubwa sana pale nchini Ukraine, na mashambulizi haya ambayo yanaendelea yanaonesha moja kwa moja namna ambavyo wamejiandaa kisaikolojia kuweza kupambana na hao jamaa. Sasa Urusi, picha linaanza, tumeona Urusi wamezindua mazoezi ya nyuklia, ambapo mazoezi hayo yanahusisha utoaji wa silaha za nyuklia kwa wanajeshi, uwekaji wa namba za siri pamoja na maandalizi ya mashambulizi. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wanajeshi wa wilaya ya kijeshi ya kusini mwa Urusi walizindua hatua ya kwanza ya mazoezi ya kimbinu ya nyuklia ambayo yametangazwa hivi karibuni, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya huko Moscow. Wakati wa kutangaza mazoezi hayo wiki moja awali, wizara hiyo ilisema kwamba zoezi hilo limekusudiwa kutumika kama kizuizi, huku kukiwa na ongezeko kubwa kati ya Urusi na Magharibi, kwa kuonyesha uwezo wa Moscow kujibu vitisho vyovyote kutoka nje. Itahusisha utoaji wa silaha za nyuklia kwa askari kutoka maeneo ya kuhifadhi silaha za makombora ya nyuklia na maandalizi ya kurusha makombora. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa. Wanajeshi hao watakuwa wakitumia mifumo ya Iskander M ambayo inaweza kurusha makombora ballistic ya 9M723-1 au makombora ya 9M728 ambayo yote yanaweza kubeba vichwa vya nyuklia ambavyo vina uwezo wa kupakia hata zaidi ya vichwa vya nyuklia 50. Vikosi vya wilaya za kijeshi pia vitafanya operesheni za kupeleka kwa siri kwa kutumia mifumo kama sehemu ya mazoezi ya maandalizi ya mashambulizi ya silaha za nyuklia. Mazoezi hayo pia yatahusisha uwekaji silaha sawa wa nyuklia na makombora ya kurushwa hewani, likiwemo kombora la kisasa kabisa hypersonic Kinzhal, makombora ya Kinzhal-47M2 na makombora ya Kinzhal-32 ambayo yanatolewa na washambuliaji wa Urusi. Yana uwezo wa kubeba vichwa vya kivita sawa na vile ambavyo vipo kwenye makombora ya Iskander. Wakati wa mazoezi, ndege za Urusi pia zinapaswa kuruka kwenye mission za doria zikiwa na makombora haya, kulingana na taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mazoezi hayo yanalenga kudumisha utayari wa mapigano wa wafanyakazi pamoja na vifaa ambavyo sio vya kimkakati vya silaha za nyuklia, na imeongeza kwamba vikosi vya Urusi vinapaswa kuwa tayari bila masharti kuhakikisha kwamba uhuru na uadilifu wa eneo la nchi, huku kukiwa na kauli za uchochezi na vitisho vinavyotolewa na baadhi ya maafisa wa kimagharibi. Moscow ilitangaza mazoezi hayo mapema mwezi Mei, wakitolea mfano kile kilichoitwa ni utumiaji wa silaha mpya, lakini pia zile taarifa zilizotolewa na magharibi kwamba wataisaidia Ukraine. Ikulu ya Kremlin imeashiria matamshi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye amekataa mara kwa mara kutaka kutumwa kwa wanajeshi wa NATO nchini Ukraine. Mawazo kama hayo yametolewa na kiongozi wa walio wachache katika bunge la Marekani Hakeem Jeffries, ambapo waziri wa zamani wa Uingereza na waziri wa sasa wa mambo ya nje David Cameron anasema hivi karibuni kwamba Kiev ina haki ya kutumia silaha za Uingereza kushambulia maeneo ndani ya Urusi. Kujibu, Moscow ilimwita balozi wa Uingereza na kuonya juu ya jibu ambalo linawezekana la mashambulizi hayo ambayo yatafanywa na watu wa pale nchini Ukraine. Lakini pia ripoti nyingine ambayo nimeiona ambayo pia nikasema sio mbaya kama tunaweza tukaigusia kidogo. Bwana Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, baada ya mambo kumwendea ugumu zaidi, na najua wengi mnajua kwamba tarehe 20 mwezi wa 5 2024 ilikuwa ndio siku ya mwisho kabisa Rais Volodymyr Zelensky kuendelea kuhudumu katika nafasi ya urais kama rais wa taifa la Ukraine. Kwa hiyo hivi sasa hilo taifa lipo under martial law, na hivi sasa kuna vuguvugu sekeseke zito sana linaendelea huko nchini Ukraine. Sasa Zelensky amesema NATO inatakiwa itungue makombora ya Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine amechanganyikiwa. Anasema hivi, anataka washirika wake wa NATO wao ndio washambulie Urusi. Marekani na washirika wake wanapaswa kuangusha makombora ya Urusi, kuipa Ukraine silaha zaidi na kuruhusu Kiev kuishambulia Urusi moja kwa moja. Kauli ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Zelensky amezungumza na vyombo vya habari vya Marekani mjini Kiev, ambapo ilikuwa ni siku yake ya mwisho kabisa ya muhula, ambapo ilikuwa ni tarehe 20, na akazitaka nchi za NATO zirushe makombora pale nchini Urusi, akishangaa kwamba kwa nini zinaogopa nchi za NATO kuichokoza Moscow. Aliuliza swali moja. Kwa hiyo swali langu ni tatizo ni nini? Kwa nini hatuwezi kuangusha? Ni ulinzi? Ndiyo. Ni shambulio dhidi ya Urusi? Hapana. Unadungua ndege za Urusi na kuua marubani wa Urusi? Hapana. Kwa hivyo ni nini Ambacho kinapelekea nchi za NATO zishindwe kufanya shambulizi pale katika taifa la Urusi. Piga kilicho angani juu ya Ukraini na utupe silaha za kutumia dhidi ya vikosi vya Urusi kwenye eneo letu la mipaka. Zelensky alisema kwamba kile ambacho Marekani na Uingereza ilifanya katikati ya mwezi April wakati Irani ilipoilenga Israeli kwa kurusha ndege isiyokuwa na rubani na makombora, basi hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa wafanye pale nchini Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine pia aliomba mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot, akiulizia kama anaweza kupata mifumo kama hiyo 7 katika ule mkutano wa kilele wa NATO kule Washington. Akauliza swali, je, unafikiri hizo Patriot 7 ni nyingi kwa nchi ambayo inapigania uhuru na demokrasia duniani? Zelensky pia alitupilia mbali ukosoaji wowote wa demokrasia ya Ukraine kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi wa ubunge na rais wa muda usiojulikana, kwa kutangaza kwamba Kiev haina haja ya kuthibitisha chochote kuhusu demokrasia kwa mtu yoyote, kwa sababu Ukraine na watu wake wanathibitisha kupitia vita vyao bila maneno, bila kulazimishwa na mtu yeyote. Kwa hiyo hivi sasa Rais Volodymyr Zelensky, baada ya kugundua kwamba hali imekuwa ni ngumu zaidi, walimwahidi zile F-16 nazo bado hajazipeleka, yani everyday wanasogeza time. Sasa Rais Volodymyr Zelensky mwenyewe anasema kama inawezekana basi hao wa magharibi wenyewe kupitia NATO waende wao wenyewe wakaipige Urusi moja kwa moja, huku akiuliza swali la msingi kwamba kwa nini magharibi wanaogopa kuishambulia Urusi, nini ambacho wanakiogopa? Anaomba hizo Patriot 7. Ifahamike Patriot moja ya Marekani inauzwa takribani au inagharimu takribani dola bilioni 1. Kwa hiyo mwamba anahitaji dola bilioni 7 ili waweze kupata huo ulinzi wa hizo Patriot. Anyway, daraja hili linatumika kufikishieni hizo ripoti, lakini pia tumeona Urusi pia leo bwana wamefanya shambulizi kali sana kwenye kiwanda kimoja cha kuchapisha magazeti pale Kharkiv, ambapo wameshambulia eneo hilo na kuua watu wasiopungua 7. Na hii ni baada ya kugundua kwamba eneo hilo limekuwa likitumika kusambaza propaganda. Vikosi vya Urusi vimeharibu moja ya mitambo mikubwa zaidi ya uchapishaji nchini Ukraine katika shambulizi kubwa la kombora kwenye mji wa Kharkiv asubuhi ya Mei 23. Kulingana na mamlaka, Urusi ilitumia makombora S-300 yaliyorushwa kutoka ndani ya eneo la Urusi na kushambulia kiwanda cha shirika la uchapishaji la Vivat nchini Ukraine. Vikosi vya Urusi vilirusha takribani makombora 10 kwa jumla huko Kharkiv pamoja na makazi mengine katika mkoa huo, ikiwa ni pamoja na Lyubotin, Delahag pamoja na Zolochev. Na kwa mujibu wa ripoti ni kwamba watu 7 wameuawa katika shambulio hilo na zaidi ya wengine kujeruhiwa. Mmoja wa raia waliouawa aliwekwa kwenye machela ya gari la wagonjwa, mwili wake ukiwa bado mzima. Wengine waliogunduliwa na wazimamoto mmoja baada ya mwingine walipokuwa wakipita kwenye magofu ambayo yameshambuliwa na Urusi. Shambulio hili la hivi punde zaidi katika mfululizo wa mashambulizi makali dhidi ya walenga na raia katika mkoa wa Kharkiv, huku kukiwa na mashambulizi ya ardhini ambayo yanaendelea katika eneo hilo. Kwa hiyo Urusi wameamua tena wadili sasa na hizo zinazosambaza propaganda. So wako busy, yani wako busy. Putin yuko busy, dunia iko busy. Yani you don't need to regret kwa nini unaishabikia Urusi, kwa sababu unakipata kile ambacho kinahitajika, tena unakipata kwa wakati mzuri zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.